Ni empty. Utakula nini cameraman? Mpenda chakula.
Hmm?
Mimi nimekwambia mimi naenda.
Sasa kama hakuna kitu ama tupike uji. Uji ya ugali.
Pia gasi imeisha.
Mimi lakini mom, si kwa ubaya. Mimi usiniletee anything. Kama ni huyu labda umpee kitu, kama anataka kitu ya kula. Juu mimi nitakaa tu hivyo.
Hata kitu ya kula hakuna. So
Mimi nitakaa tu hivyo. Si kwa ubaya, but mimi si trustingi kula kwa watu. Hata kwa mahoteli, yeah. I don't do.
sasa nyamaza.
Ama usiseme tu naringa, but si kwa ubaya, unajua? Si hata ukienda kwa mtu for the first time unaweza kula kitu ya huyu mtu.
Hapana.
Yeah, hiyo tu ndio najaribu kuelezea. So, cameraman ulikuwa unasema tunamuuliza.
By the way kuna mtu tunatafuta.
Kuna msichana mwingine hapo anaitwa nani? Mimi sija.
Wewe amka.
Ngoja. Sijashiba usingizi. Nilikuwa nataka nijiekele kidogo.
Jekele kwa wenyewe na hata ulisema huyu msichana muamini.
At least. Yaani at least tumepata mahali ya kulala.
Yeah.
Ni kubaridi.
Hey, guys, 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 mnaona hata kama huyu msichana ametoka. Naona nyumba ndio yenyewe anaweza kuwa ameogopa. Nyumba ndio hii, unataka kwa nyumba.
Kwani nyumba za hawa watu huku zinakaaje? Ama tunambonga tizidi wananga vitu.
Venye tunaona damu na anashine.
Hello guys. Welcome to my YouTube channel again. It's your girl Hawa hapa. Yeah, ni asubuhi. Nasikia kichwa. Yeah guys, so sisi tuko hapa kwa wenyewe. Mkikumbuka vizuri, kuna huyu msichana ambaye alikuwa anatekenya.
Anateka kuni.
Anateka kuni.
Anatekeni.
Yeah, alikuwa anateka kuni. So, though huyo msichana mimi sijamwamini. Wewe umemwamini?
Muamini eh?
Yeah guys, mi though mimi sijamwamini. Cameraman anamwamini. Unajua cameraman yeye na wanawake, hiyo ndio inakuanga weakness yake.
Ah, hapana.
So mimi najua mnamuelewa venye anakuanga. But sasa hivi huku tuko kwa wenyewe ni kama asubuhi watu washaamka. Sisi ndio tumeamka late.
Tosha. Wewe nasema wewe, mimi niliamka mapema.
Yeah, so guys, mimi hata sioni mwenyewe. Hata kutuitia mchawi.
Wewe bado muamini. Ni hapa jana amekupikia hapa ka nini?
Simuamini.
Kamchele.
Huoni pale imeandikwa ati nyumba yangu ni ndogo, haina nafasi ya mamilionea, lakini ina nafasi ya upendo na amani.
Yes, unaona? Kwanza nionyeshe watu.
So lazima update watu kila kitu.
Si ndio?
Everything.
Ati nimesema aje?
Sijui nyumba yangu ni ndogo, haina nafasi ya mamilionea, lakini ina nafasi ya upendo na amani.
Yeye wanakaa watu wa upendo.
Wacha kusema hivyo, umesikia, unajua mtu mtoto alisema huku wachawi wamejaa.
Lakini sasa si hata umeona kuna watu wazuri.
Lakini mimi huyo msichana unajua, mimi nilikuwa namuona tu ana smile smile hapo. Ana smile smile.
Sasa mtu asicheke hawa.
Ai. Anacheka nini? What's funny? Mimi sijaona anything funny. So, yeye ana smile. Wewe kitu mimi kitu ija kushangaza kitu ingine.
Kitu gani?
Ati alikuwa anaenda kutekenya kuni. Wewe umeona kuni yenye alikuwa anabeba?
Kuteka kuni, si kuteka.
Oh, sorry. Kuteka. Unaona wakati ameenda kuteka kuni. Wewe hujaona kuni gani hiyo alikuwa anabeba surely?
Lakini naona hata hii t-shirt wamenipea. Mimi nimependwa hawa.
Sasa ameanza kuleta mapenzi kwa mission. Unajua mimi nataka
Okay, si mapenzi.
ni mapenzi.
Ni venye vile pale yenye umesema hii nyumba si ya matajiri, lakini ina nafasi ya upendo. Sasa hiyo upendo tunaongelea, unaona?
Lakini unaambiwa usiamini binadamu. Binadamu anaweza jifanya mzuri na kunini, ni mwisho wa kunini. But at least ama ameenda kutuletea kitu ya kukula.
Maybe.
Lakini mimi siwezi kula kitu ya hii nyumba, uongo ni hadi akiniletea.
Wapi si umekula mchele usiku hawa. Hey, hawa.
Saa ngapi? In my dreams.
Hey.
Mimi nilikwambia heri nilale njaa huku, lakini nisikule vitu za watu wa hii kijiji. Heri nilale tu njaa yenye nimezoea.
Hey, mimi nayo nimekula bana. Ile njaa nilikuwa nasikia. Hey.
Ewe kula tu. Juzi utakuja utakula nyama za watu. Maspidi za watu zikutokee kwa tumbo. Unashangaa na ni nini umeweka kwa kichwa?
Hmm? Wapi? Sinakwambia nilikuwa nimeenda ni kutafuta kuni. Hii asubuhi nimeamka. Kwenda kutafuta hizo kuni.
Na kwa nini mmeamka mapema aje?
Haya, tuliamka mapema.
Oh.
Tuliamka mapema nikaenda kutafuta hizo kuni.
Nje mimi bado sijashiba usingizi.
Hata mimi niliamka nikapata hayuko. So nikaona badala. So mimi ni mtu anapenda kazi. Kaenda
Sasa ukajipea tu kiherehere. Ah, hey.
si ndio? Si kierere.
Kijana wenyewe utaumia. Ha.
Kamtafutia kuni hata ziko hapo nje.
Sasa wewe ndio sasa ulienda kwenda kuteka.
Kuteka kuni. Sasa unajua mkuja kwa wenyewe wanakupea nyumba, pia chakula wakupea. Wewe ukuje tu kaa hivi. Hata kama tuko mission pia tunafaa saidiane.
Sasa wewe ukaamua kwenda kumsaidia kuni.
Mm. Nimeleta mingi.
Mimi nasikia kulala sikudanganya.
Mm.
Leo siku mzima sijalala.
Oh, unasema wewe. Mimi nilikuwa rada.
Unajua hadi mimi kwa sababu unakumbuka last time ule mama akituchukua akitupeleka huko kwake.
Mm.
Nyinyi mimi nililala kama mjinga. Kumbe sikuwa najua kama huyu mama ni mchawi.
Mimi nime
Na sasa hii siwezi lala kwa sababu last time ni pastor alinotice. Sasa tu yuko na pastor hapa.
Mm.
Ni story ya pastor, unajua mimi hata sielewi. What happened to pastor?
Lakini pastor najua venye aliendanga.
Inatushangaza, yes.
Jana tulimwambianga ngoje tumtafutie fare, lakini hata kutuambia vile alipata fare. Si alitupigia tu simu ati yako matanga. Hata stori zake.
Ama huyu mama ndo alijifanya mtu akampea pesa akamuondoa huko.
Maybe.
Anyway. So, huyu msichana ako surely. Sisi tunakaa kwa wenyewe na tunaitwa sijui Faye.
Alikuwa anaitwa nani? Hapana. Sijui alikuwa anaitwa nani.
Samantha.
Samantha.
Kai.
Samantha.
Na kwa nini nimetamka jina Faye? Faye ni nani kwani?
Hmm?
Faye ni nani?
Fei, ngoja. By the way, Fei unakumbuka ule msichana alikuwa na ule mama mchawi?
Juu Oh, by the way, ule wenye alikuwa ati anapenda Malik.
Mm. Na si tunaweza tumia msichana kupata mali.
By the way.
Tuambie juu unajua wasichana wadogo wanajuana.
Ni kweli na anapenda Malik.
Mm.
So tutamdanganya aje? Tutamwambia mtaoana na Malik. As long as ako kwa safe hand, kwanza atusaidie kutafuta Malik. Tumdanganye hivyo.
Sa wacha huyu msichana akikuja tujaribu tumuulize kama anajua, na kama anajua atupeleke penye yako.
Sijui kama anajua.
Haizi kukosa. Kama unaona kijiji ni ndogo sana. Kijiji ni ndogo sana. Na wasichana unaona tu ni msichana mdogo na ule alikuwa mdogo. Haizi kosa ati hawajuani.
Lakini huyo msichana anapenda Malik.
Sasa na wewe.
Mimi nini? Unacheka? Mimi sina. Mimi si tulishaachana.
Sasa ndio nakuuliza. So ukishamuokoa hamtarudiana?
Tulishaachana. Tuwezi rudiana. Yeye atafute bibi mwingine.
Yawa.
Ama guys, mnaonaje? Lakini
Okay, mi hawa kitu ningekuwa advice. Unajua, sikiza.
me I don't want advice. I already made my decision.
Okay, listen. As much as you have made your decision, Malik ni wako na uko na mtoto wake.
Zi.
That is the fact.
Hata kama uko na mtoto wa mtu.
Na furthermore, kuachana si issue, unaona?
Kwani watu wangapi wameachana? Watu wangapi wameachana na kila mtu akaenda zake na mwingine akabaki na mtoto wake, na sasa mtu amelea.
So
Mimi kama mimi mamangu amenilea as a single mother. Since my dad nini.
unajua, listen, unajua wewe ni girl child. Unaona kama boy child, mtoto mko naye ni Malik, ni kijana. Na huyo kijana atakuja, lazima atakuja kutafuta Malik
Na kwani ndo nakuuliza, kwani sisi kwetu hatuna wanaume? Tujazaliwa na wanaume.
wako, lakini angalia saa hii wanatafuta mababa zao.
Na mbona hao wanaume
Hii inakuanga fact.
waezi?
Unaona? So the best thing is badala ukuje usumbue mtoto kutafuta babake hizo miaka zote.
Sasa tusimamie tu. Mtoto bora mimi nimelea mtoto vizuri.
Na akitaka kuenda kwa babake, si mimi namwachilia tu aende. Kwa hiyo naye ni wakati asha grow. But for now tukimpata,
Hebu kwanza tupate Malik. Acha kwanza tumpate. Lakini najua unapenda Malik, huko unamtafuta hivi. Hebu angalia Samantha hapo hivi.
mimi si nilikuwa nakataa.
Ni sawa, mtafuta hapo hivi.
Si nilikuwa nakataa.
Tafuta, ita Samantha.
Enda wewe muangalie juu mmeshakuwa marafiki naye.
Mwite tu.
Enda mmekuwa marafiki, mimi siwezi muita. So anajifanya hapa tu mnaenda kuteka kuni na yeye.
Ah, mimi nilikuwa peke yangu na hata mimi niliamka nikapata yuko. Unaona?
Mimi acha nikwambie. Maisha ya saa hii, wewe umeona venye tumepitia.
Si Maliki ndiye amefanya.
Mimi ni yeye amefanya. Hii maisha yangu kukaa hivi.
Hapana.
Mimi si nilikuwa nakanga vizuri. Si uliona picha yangu ya kitambo venye nilikuwa nakaa smart.
Lakini unaona shida imetoka
Nimetoka kwao.
kwao, lakini si yeye.
Ni yeye.
Unajua unaona?
Ni yeye, kama singeolewa na yeye, hii shida yote ingenikujia.
Hapana, shida si yeye.
Shida unajua una avoid mahali shida inatokea.
Unajua ubaya ni unajua hawa usichukie sahani juu ya chakula, unaona? Kaa chakula ndio mbaya ndio mbaya, lakini si sahani. So penye Malika ametoka ndio kubaya, lakini yeye si mbaya.
Na kama sahani ni mbaya na chakula ni mzuri, utakula?
Eh?
Yes, sahani ni mbaya, chakula but ni mzuri. Utakula?
Si ndio? Sahani sasa
Sasa unajua mama yake ni mbaya, yeye ndo sahani. Na Malik ni hiyo chakula.
Chakula, si hiyo chakula ni mzuri.
Sasa ndo nakwambia hiyo chakula ni mzuri. Mimi siwezi kula juu sahani ni chafu.
Hai, hapana.
Yes.
Niwache hiyo story tuongee after Malik kupatikana, but
No, hakuna kitu tunaongea. Hadi Malik mwenyewe anajua tuliachana. Na kama huyo Fei anamtaka, mimi ndampea.
sasa tunataka kupeana.
Waoane.
Yaani umeona huu akina Feini kwa kina Wachai. Tena nataka kumpeleka kwa kina Chawe.
Waende pamoja nini Kenya.
Wa.
Sawa? Ni hayo tu.
Haya.
Ama guys, kama nyinyi nani anahurumia Malik?
Shida.
Kama kuna mtu mwenye anahurumia Malik, ati Malik
Mimi nimechoka. Wacha nimwangalie hapo nje.
mnamhurumia guys, mimi tu kusema tu kweli, mimi sitaki story ya Malik. Na yeye mwenyewe akitaka bibi atajitafutia. Ni hivyo tu. So guys, mimi sifurahi kukaa huku. By the way, naomba Mungu tu kila kitu tu iishe. After that, kila mtu tu aende makwao. Yeah, so guys, venye niliwaambia leo pia ni asubuhi nyingine, venye niliwaambia kuna watoto tuliweza kuwaokoa na tunaweza watoto tunaweza waleta kwa kamera.
Oh, ndio hiyo. Eh?
Oh, sasa Samantha,
Poa, umeamka?
kwani ulirauka saa ngapi?
Mi niliamka mapema.
Kwenda wapi sasa? Unajua sisi tumeshangaa.
Nilikuwa nimeenda msalani.
Hiyo masaa yote.
Hapana.
Kama sawa hadi mimi nikaenda ku usimuona hapo nje kuni.
Huyu ndo amekuendea kuni.
Nimeteka kuni.
Asanti.
Ng'ombe mimi ni mrefu.
Na kwani unapenda kusmile?
Sawa, haki mtu asismile. Unasema namtetea.
Unajua huwezi smile tu hivyo hivyo. Maybe there is something.
Hakuna.
Okay. So umetuandalia nini hivi asubuhi ya leo?
Kwa hata hakuna kitu. Kwa tuna unga lakini hakuna mboga.
Ndio inaona unga. Sijui. Wa, hadi salad ni empty.
Imeisha.
Salad ni empty. Utakula nini cameraman? Mpenda chakula. Mimi nimekwambia mimi naenda.
Sasa kama hakuna kitu ama tupike uji. Uji ya ugali.
Pia gasi imeisha.
Mimi lakini mama, si kwa ubaya. Mimi usiniletee anything. Kama ni huyu labda umpee kitu, kama anataka kitu ya kula. Juu mimi nitakaa tu hivyo.
Hata kitu ya kula hakuna. So
Mimi nitakaa tu hivyo. Si kwa ubaya, but mimi si trustingi kula kwa watu. Hata kwa mahoteli, yeah. I don't do.
sasa nyamaza.
Ama usiseme tu naringa, but si kwa ubaya, unajua? Si hata ukienda kwa mtu for the first time unaweza kula kitu ya huyu mtu.
Hapana.
Yeah, hiyo tu ndo najaribu kuelezea. So, kama na mandugu nasema tunamuuliza,
By the way kuna mtu tunatafuta.
kuna msichana mwingine hapo anaitwa nani?
Anaitwa
Fei.
Faith.
Faith, unamjua?
Namjua.
Yes.
Rafiki yangu.
Ni rafiki yako?
Mm.
Hiyo ni poa basi.
Nimekuambia.
Kama ni rafiki yako, huyu msichana ndo tunamtafuta. Na alikuwa anakaa na ule mama. Sijui anasema huyo mama ni auntie yake, ni ukweli?
Hajai niambia kama ni wana uhusiano.
But wewe unajua tu ni rafiki yake.
Yeah.
But hajai kuambia about her family.
Hajai niambia.
We? So tutafanya aje cameraman?
Basi unajua penye anaishi?
Najua kwa
Ama tupeleke huko ama tupeleke.
Huyo akamwambia usingizi. Nikaa usingizi na msumbua, sijalala usiku. So ndo tulikuwa tunataka. Sijui kama tunaweza mpata kwa nyumba. Tunaweza mpata kwa nyumba?
nitampata.
Uko sure tutampata hapo ndani? Na anakaa peke yake?
Au anakaa na wazazi wake
Hawajaolewa.
bado.
Na wewe ulituamua umeolewa, sijaona mzee wako. Ama ulikuwa unatudanganya?
Hapana. Hayuko.
Na sisi tumelala huku wapi?
Ameenda kazi. Hatujamuona. Kwani anafanyanga kazi ya night shift?
Yeah, anafanya night shift
Na anafaa kurudi by saa ngapi? Na saa
Sasa ni saa 3, inaelekea saa 4.
saa 5.
Mimi naye napanua panua tu mdomo hapa. Ama ni njaa?
Si ni njaa? Kwa mchele ukakataa. Shida yako.
Sasa tu nitavumilia. So, cameraman, I think without wasting time, tuende tuangalie huyo dem. Juu mimi nashuku mahali labda anaweza kuwa amefichwa huko. Ama
Na unajua aje msichana?
anasema ni rafiki yake.
Ni rafiki yangu.
Hakuna kitu kingine unajua kumhusu.
Hapana, hakuna kitu kingine najua.
Haujui kama mama mchawi ni anti yake?
Hajai niambia kama wanaitana ama wako na uhusiano yoyote.
Juu huyo mama mchawi ni anti yake.
Sijui, labda inaweza kuwa
We maneno.
Si basi tuende hivyo basi.
Twende basi tuelekeze.
sawa.
Haya, after you. Mimi ndo naamka kwa.
Ah, mimi ndo nafaa nikuwe mbele.
Sasa sijaosha uso.
Unajiona? Unajiona kwa kioo?
Sijaosha uso. Hii maji ya huku sijui ni chumvi ama ni nini.
Ni salt.
Ni salty.
Wewe.
Can see.
Kumbe huku nakaa hivi. Hata
Twendeni hivi.
Kwa nini? Sawa.
Oh.
Oh, kama. Twende.
Cameraman, unajua unakuanga mslow.
Ha? Natengeneza viatu.
Ngambia homa imeniweza.
Twendeni. Na, hii ni vacant.
Hapana, ni corridor.
Oh.
Na niko na hadi gari.
Majanga hapa hivi.
No.
Huyu msichana anaishi side gani?
Ni pale hivi nyuma.
Oh, ni tupande tu. Unaweza afford hiyo gari.
Ajani. Salama.
Hey. Hey. Hey.
Hodi.
Hodi huku.
Karibu.
Kuna wageni.
Ni yeye.
Mimi si
Kwani siti ndo huyu? Bei.
mtu wa kutokelezea kurudi. Mimi sitaki.
Karibuni.
Ingie.
Sasa
Poa.
Ah, unatujua?
Eh.
Ulituona wapi?
Ametolea haraka haraka karibuni. Mimi namuogopa. Dada.
Tuingie.
Si mimi nimewafikisha.
Kwani unataka kwenda?
Mimi nataka niko na shughuli.
Ah, kwani unatuacha hapa hivi? Ndio tujue njia ya kurudi.
Fei atawaelekeza.
Ah, tuingie tu.
Kuja ingia. Kuja, tangulia.
Tuingie tu, tuingie tu.
Ah, ingia. Cameraman wacha bia man.
Hiyo
Ala.
Uko na mtoto?
Kwani?
Ana
Tuingie.
Mimi uko na mtoto.
Wewe uingie.
mimi siingii, niko na shughuli.
Ingia.
Tuingie, tuingie.
Mimi niko ndani.
Si basi uingie na ndani. Mimi siingie. Mama.
Poa.
Sijui kama unatukumbuka.
Eh, nakumbuka.
Unakumbuka huyu?
Eh,
Hata sisi.
nyi wote.
Ulituona wapi?
Tunaona wapi?
Eh, kuna siku mlikuwa mnatafuta Malik.
Hey.
Hapo sanga hivi juu nyumba yako kuna giza. Songa tu hivi kidogo. Wewe nyumba iko na giza. Sasa sijui tuongee na nani nje ndio tuweze kuupdate watu vizuri.
Tuongeaje?
Tuanze ni watu vizuri. Hey. Si tuongelee tu hapa hivi. Kuja tu. Tuongee tu hapa hivi. Hapo at least. So, hey.
Eh.
Sijui sasa sijui tutaanza aje. Hawa simuulize kila anti yako. Simuulize.
Sasa kama mimi unajua mimi nashangaa. Tumekuja hapa. Anasema anatujua alafu ana act normal. Kwani what happened?
Okay.
Ana act normal. Kwani what happened?
Okay, unajua Malik penye yako?
Ah, Malik sikumuona mimi.
Na ulimjulia wapi hiyo siku yenyewe?
Huku.
Ulikuwa unasema tunataka Malik.
Si yeye ndo nashangaa.
Mimi nasikianga tu auntie akiongea mambo ya Malik kwa kazi yake. Sasa mimi sijui kwenye amemuweka. Kimwambia mtoe
Hebu nisaidie na hiyo stool. Unajua mimi nimechoka sasa.
Ndio.
Okay, acha mimi nikae. Yeye ndo mwenye nyumba. Haya. Tuambie.
Malik, mimi sijui penye amewekwa.
Uko
Auntie nikimwambia mtoe Malik, ananiambia hapana, hiyo ni kazi yake na haribu. Sasa mimi nikaachana tu na yeye.
Na ulipenda aje Malik na uje
so
Malik nilimuonanga siku moja. Kutoka hiyo siku niliambia auntie mimi nimependa Malik, akamficha. Hajai nionyesha yeye tena.
amemficha.
Eh.
Na hujui mali amemficha?
Ah.
na unajua aje anti yako?
Ah, tu.
Anti yako unamjua aje?
Sina mjua tu kama auntie.
Ah, acha uongo.
Na unaendanga kwake?
Eh?
Unaendanga kwake?
Ah ah. Mimi si yeye anakujanga kunisalimia alafu anarudi.
Lakini unatudanganya.
Aya.
Hiyo siku tuambie tu kweli, hiyo siku yenye mlikuwa pale kwa msitu, mlikuwa mnafanya nini?
Auntie si alikuwa ameniambia tu nikamsaidie
Kumsaidia kufanya nini?
fanya kazi yenye anafanyanga.
Kwa hivyo hata unajua kazi yake.
Eh, mimi siku nilimwambia nipe Malik akakataa, mimi nikaachana. Eh, afanye kazi peke yake.
So mkakosana.
Eh.
Kabisa kabisa mkakosana.
Ah, hatujakosana kabisa. Mimi nikamwacha tu afanye kazi zake peke yake.
Lakini mbona usifanye aje? Mbona usijifanye unarudi kumsaidia kazi zake?
Alafu ndo akwambie mali kako.
Hawezi kubali kuniambia.
Juu hata unamconvince akusaidie mali kako. So akishakusaidia, si ameshakwambia, wewe utakuja utuambie.
Mm.
Tuambie mali kako na si pia tutakusaidia. Kama unapenda Malik mtaoana. Si tutakusaidia hivyo. Si ndio cameraman?
Acha hawezi kubali. Anasemanga Malik anampatianga pesa nyingi.
Sasa ndio mimi nakwambia tunataka urudi huko kwa anti yako. Mwambie anti, mimi niko sawa, mimi sitaki hata huo mahali.
Kazi.
Tufanye kazi, nikusaidie kazi yako. Alafu obvious akiona umemjoin atakuficha mali kako, unaona?
Mm.
So ukishajua mali kako wewe utakuja utuambie. Si unaona hiyo sio ni deal poa?
Sawa. Eh.
Juu since wewe unapenda Malik na yeye hataki wewe ukuwe na Malik, sisi tutakusaidia wewe ukuwe na Malik. Unaona?
Mm.
Si ulisemanga kuna siku ulisema unataka kutoka huku. Hutaki kukaa huku.
Mm. Eh.
Mtaenda na Malik Kenya, si ndio? Sisi tutakusaidia.
Sitakusaidia. So, nataka tusaidiane hivi.
Mhm.
Sisi tutakupea simu, unaona?
Mhm.
Uende weke kwa nyumba, unaona? So kitu yote atakuwa akiongea si tunasikia, sawa?
Ah.
Sawa.
Ah.
Na si tutakusaidia upate tu Malika. Si hata tu ni alikuwa jirani yetu, sawa, tunamtafuta tu, sawa.
Ah.
So tutampea kama unampenda. Kwa kweli unapenda Malika, na mbona unapenda Malika?
Kweli unampenda?
Eh, mi nampenda.
We, mapenzi nayo. Anyway, sisi hapa tu tunataka tusaidiane ili tuweze upate tukue, unajua anti yako afanye kitu mzuri, si ndio?
Mm.
Anafanya vitu mbaya na sisi tunataka tuokoe huyo kijana, maybe asimfanyie kitu mbaya.
Mm.
Si ulisikia anataka kumsacrifice ndo asimuue, ndo at least hata wewe upate hiyo chance ya kukuwa na yeye, unaona?
Eh. Eh.
Sisi tutakusaidia.
Sawa.
Yeah.